Miraji Mtaturu, ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki katika wilaya yetu ya Ikungi. Ni kwanza nishukuru kwanza serikali, shukuru serikali kupitia Wizara ya Madini kwa kuamua kutushirikisha katika jambo hili ambalo limekuwa lina sintofahamu katika maeneo mengi ya madini. Kwa maana kwanza CSR iko kisheria. Inatakiwa kurudisha, whether unaita shukurani au mahusiano, lugha yote utakayoiita, lakini ni mgao wa sehemu ya faida wanayopata wachimbaji au makampuni ya madini. Na hiyo ipo katika maeneo mengi, hata mabenki wanafanya, huwa wanarudisha hizo shukurani. Ndio unasikia mabenki mengine yanatengeneza madawati, yanaleta vifaa vya hospitali. Yote hiyo ni CSR ambayo kimsingi kila mmoja anatoa kulingana na alivyo. Kwa upande wa madini specifically ambao mmeniuliza ni kwamba wananchi kwanza wametunza ardhi kwa muda mrefu. Kwa maana ile ardhi yenye madini imetunzwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake wananchi ni sehemu ya ile ardhi. Kwa hiyo hii haina maana ni kucompensate, ina maana kwamba kupunguza machungu ya yale ambayo yanatokea. Kwa hiyo mimi nadhani CSR imelenga kumpunguzia maumivu mwananchi ambaye anazungukwa na mgodi. Kwa na kampuni yenyewe ndio inasema kwa mwaka huu wa fedha nitaweza kutenga kiasi fulani kwa ajili ya kuhudumia jamii inayonizunguka mgodi uliko. Ni jambo zuri. Lakini la pili ambalo imekuwa ni changamoto, fedha zile zinachelewa kuja. Yaani kwamba haziji kwa wakati. Kwa hiyo ni vizuri kwanza, mimi natamani zile fedha zikitengwa mwaka wa fedha tu ukishapatikana, kwa sababu ni wamefanya biashara, zile fedha automatically zije kwenye halmashauri. Zije ziweze kupangiwa bajeti ya kuhudumia jamii inayozunguka kwa maana miradi.